And all the time, God is good and that is his nature. Wow. Kuna watu walikuwa maombi wiki imepita. I pray that God gives you the strength to continue in this week. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa maombi wiki imepita, hata wiki hii endelea, na Bwana anaenda kutenda makuu. Bwana Yesu asifiwe. Usirudi nyuma. Ninaomba malaika kushuke na kutie nguvu ya kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ashuke na kutie nguvu ya kuendelea, ya kuendelea. Ningependa tu ukiwa umeketi mahali, ukiwa umesimama, tukaweze kusoma neno kutoka katika kitabu cha Ruthu ama Ruth. Ruth iko after Judges, Waamuzi, kwa katikati ya Judges na First Samuel. Judges na First Samuel chapter 1, chapter 1, Ruth chapter 1. Nitaenda kusoma kifungu ni chote, lakini nitasoma kuanzia mstari Ruth chapter 1. Dadake yule msichana tulikuwa tunamwombea aende pale nyuma aonane nao tafadhali. Nitaenda kusoma kuanzia mstari wa 14. Atoke nje dadake tafadhali. Haya basi tusome kwa pamoja. Tutatizama pale, mimi nitatazama Biblia yangu. Kisha wakalia tena kwa sauti. Orpa akambusu mama mkwe wake akaenda zake. Lakini Ruthu akaambatana naye. Naomi akamwambia, tazama mwenzako anarejea kwa watu wake na kwa miungu yake, rudi pamoja naye. Lakini Ruthu akajibu, usinisihi nikuache au niache kukufuata. Utakako kwenda nami nitakwenda, na wewe utakapoishi nitaishi. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapofia nami nitafia hapo papo hapo nitazikwa. Bwana na aniadhibu vikali kama kitu kingine chochote kitanitenga nawe isipokuwa kifo. Naomi alipotambua kwamba Ruthu amenuia kufuatana naye, hakuendelea kumsihi tena. Kwa hiyo hao wanawake wawili wakaondoka wakafika Bethlehemu. Walipofika Bethlehemu, mji mzima ulitaharuki. Wanawake wakashangaa wakasema, huyu aweza kuwa ni Naomi? Huyu aweza kuwa ni Naomi? Akawaambia, msiniite tena Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitendea mambo machungu sana. Mimi niliondoka hali nimejaa, lakini Bwana amenirudisha mtupu. Kwa nini kuniita Naomi? Bwana amenitendea mambo machungu. Mwenyezi ameniletea msiba. Kwa hiyo Naomi alirudi pamoja na Ruthu Moabi mkwe wake, naye wakafika Bethlehemu mwanzoni mwa kuvuna shairi. Tuombe.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru na kukuinua. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kuwa wewe ni mkuu. Kwa kipindi hiki tunapoenda kusikia kutoka kwako, naomba Mtakatifu ukanene na mioyo yetu. Naomba Roho wako Mtakatifu akachukua ushukani, nami ukanitumie kama chombo kuleta ujumbe huu kwetu, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Haya, na kuomba uweze kuketi. Mahali ambapo nimesoma ni kitabu ambacho ni kifupi mno, ambacho kiko na vifungu vinne. Kiko na vifungu vinne, na mahali ambapo nimesoma ni safari ya wana wa Israeli. Na Biblia inasema kwamba wakati waamuzi walipokuwa wanatawala wana wa Israeli, nitengenezee mic, nasikia inaniongezea, ikuwe safi, ikuwe shwari. Wakati Waisraeli walikuwa wanaongozwa na waamuzi, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mzee ambaye alikuwa anaitwa Elimeleki na mke wake alikuwa anaitwa Naomi, na walikuwa na wana wawili wa kiume. Na Biblia inasema ya kwamba kukawa na njaa katika mji wa Yuda, na wakaondoka kwenda katika mji wa Moabi kutafuta msaada mahali pale. Na walipofika pale, Biblia inasema ya kwamba mume wa Naomi akafa. Na alipokufa, Biblia inatuambia baada ya miaka 10 nao wanawake wawili walipata kufa. Na walipokufa akabaki na wake zao wawili, mmoja ndiye anaitwa Ruthu na mwingine anaitwa Orpa. Na katika wakati huo Naomi akasikia kwamba Mungu amekumbuka nchi yake Bethlehemu, ya kwamba chakula imepatikana, na akaamua kurudi mahali pale. Alipoamua kurudi, aliweza kuwasihi Orpa na Ruthi wasimfuate. Akawaambia kwamba warudi kwa miungu yao, warudi kwa watu wao, kwa maana yeye ni mzee, hawezi akazaa tena. Bwana Yesu asifiwe. Akawaomba, na alipowaomba, Biblia inatuambia kwamba Orpa akambusu Naomi na akarudi kwa watu wake, lakini Ruthi akamsihi ambatane na yeye, akamwambia ataenda na yeye, Mungu wake, popote ataenda, popote ataishi, mahali atakufia atakufa naye, kwamba alikuwa amenuia na ameamua kutembea na Naomi. Bwana Yesu asifiwe. Katika ujumbe wa leo, kichwa chetu ni safari ya ushindi, a journey of success, a journey of victory. Na hii journey ni maisha yetu, hii safari ni maisha yetu, maisha ya ushindi, maisha ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu Naomi alikuwa katika safari ile. Safari yetu ilianza wakati tulipookoka, na ndio Biblia inatuambia waliookoka wamefanya viumbe vipya. Tazama, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Safari yetu ilianza wakati tuliokoka tukajipeana maisha yetu kwa Kristo. Safari hiyo ilianza wakati Yesu Mungu alituma ukombozi wakiwa katika nchi ya Misri, na ndio tunaona kwamba bado wanaendelea na safari, bado wanaendelea kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokuwa katika safari hii, tunaona ya kwamba Naomi ako na mume na vijana wawili, na vijana wanaenda na mume anaenda, anabaki peke yake. Akabaki na Ruthu ambaye alikuwa ni mke wa mtoto wake. Hatujaambiwa kwamba alikuwa mke wa yupi. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari yetu ya imani, katika safari yetu ya imani inatuhitaji tuwe The Lord. Hallelujah. Uamuzi ambao ni imara. Huu uamuzi nakwambia sio ule unaamka asubuhi unasema sitakula mkate ama leo siendi kazi ni off. Bwana Yesu asifiwe. It is a decision that will change your life. It is a decision that will take you to the next level of your life. Bwana Yesu asifiwe. Decision ni kama ile mwaka huu umeamua kuoa, mwaka huu umeamua kuwa na biashara, mwaka huu umeamua kuingia shule kufanya masomo ama kuanza masomo yako. Mwaka huu umepanga, kuna mambo umeweka kwa familia yako. Mwaka huu kuna vile umepanga kumtumikia Mungu. Ndio ninakwambia kwamba you need to have a firm decision. Mwaka huu umeamua kujenga nyumba, you need to have a firm decision. Bwana Yesu asifiwe. Ruthi alikuwa ameamua, na katika uamuzi wake aliweza kushawishiwa na mama yake Naomi, na akampa reasonable, akampa mambo ambayo alikuwa reasonable, ambaye alikuwa ya kueleweka, ya kwamba rudi kwenu, kwa maana sina mtoto mwingine anayeweza kukuoa. Hata kama nitapata mume na nizae mtoto, hauwezi ukamngojea mpaka awe mtu mzima akuoe. Na akampa sababu zilikuwa nzuri sana za kumwambia rudi kwenu Ruthi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ruthi akawa ameamua, hakusikia mama yake, akawa ameamua kwenda na yeye katika mji wa Yuda. Na wacha nikwambia kwamba Ruthi walikuwa wanaabudu miungu, G, a small g, other gods. Na Ruthi anapatikana katika uzao wa Loti, maana tunaona wakati Loti alibaki na wasichana wake waliweza kupata mimba kutoka kwa baba yao, na ndio tunaona kizazi cha Moabites na Ammonites wakitokea mahali pale, wakawa ni kizazi ambacho hakimfahamu Mungu, na ndio Ruthi anatokea kutoka pale. Na alipokutana na Naomi akaamua ya kwamba Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa na uamuzi ambao ulikuwa imara. Sijui katika mwaka huu ni uamuzi gani ambao unahisi ya kwamba you are really not firm, you are really not stable in your decision. Sijui ni uamuzi mgani ambao umepanga, unaona ya kwamba nimepanga lakini bado ule mpango wangu haujakamilika. Hello, nataka kukwambia kwamba you need to be firm. Like Ruth, she was very firm. Despite kuambiwa kwamba haiwezekani rudi, akamwambia hapana, na akamwambia nitatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia nitatembea na wewe. Nataka kuambia kwamba mchana wa leo, mahali ambapo umeshikilia, mahali ambapo umeanza, you need to be firm. Na useme ya kwamba nitakatalia hapa, nitakufia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nitakatalia Yesu asifiwe. You need to be determined to succeed ama to have victory in whatever you are going to do in your life, in your family, in whatever you are doing. Usidharau kila ambacho unakifanya. Usidharau mwanzo wako. Usijidharau vile ulivyo. You need only to be determined. Huyu mama alikuwa determined na uamuzi ya kwamba nitatembea na Naomi. Sijui mahali anaenda, sijui watu wake. Nilijua mume na watoto, nao wengine siwajui, lakini popote endapo nitaenda, watu wake wataitwa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. We need to have that determination ya kwamba lazima tutembee na Mungu, lazima tuone mabadiliko, tuone mazao, tuone faida katika maisha yetu. Hallelujah. Number two, you need to have faith. Huyu mama Ruth tunamuona akinakiliwa kwa kizazi cha Yesu pamoja na mama ambaye anaitwa Rahabu. Na katika Waibrania 11 mahali ambapo Biblia inazungumza juu ya imani ikisema ya kwamba bila imani hatuwezi kupendeza Mwenyezi Mungu. Na huyu mama kwa imani akaamini hii safari ninatembea, hakuna mtu anataking risk for nothing. You cannot take any risk for nothing. Bwana Yesu asifiwe. We take risks for profit. We take risks for a certain gain. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wako na biashara, wakati wanaanza biashara ama wanataka kupanuka ama mtu ako na mawazo fulani, wakati anaingia kwa risk, anaingia kwa risk for a greater gain. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama akaingia kwa risk ya kuamini ya kwamba huyu Mungu wa Naomi ni Mungu mtofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na akatembea na Naomi mpaka kwao. Na ndio tunaona kwamba katika Waebrania 11 mahali pale tunaambiwa kwa imani Rahabu akaamini Mungu wa Israeli. Kwa imani Abrahamu akaamini ya kwamba atapata mwana. Kina Gideoni, mitume waliopigwa vita, waliopitia persecution, wakawa na imani. Bwana Yesu asifiwe. They had faith in God. Walitetea imani yao ya kuwa ni wana wa Mungu ama wanamwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na pia unaweza kutetea imani yako kwa kitu ambacho unataka Mungu akutendee. Praise the name of the Lord. You must put God into test. The Bible says in Psalm 34 ya kwamba test and see that the Lord is good. Jaribu tu, onja, jaribu, test and see that the Lord is good. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi tunahitaji kumjaribu Mungu, tuone kwa hiyo kitu ambacho unataka kwa maisha yako, at least uingie na uzame, uone ya kwamba kama Mungu ni mwema, kama Mungu anaweza. Huyu mama akawa anashawishiwa, anaambiwa ya kwamba la, tusiende na wewe, la, usiende, na akapewa sababu ambazo zinaweza kukubalika kwa macho ya mwanadamu. Nimekwambia number one, you must have strong faith. Na katika ile imani akashawishiwa, alishawishiwa kwa mambo mazuri, kwa mambo ambayo yangeleta faida ama hasara kwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Katika kanisa ama katika maisha ya Ukristo kuna washawishi wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna washawishi wengi na tunashawishiana kila siku. Sijui kama wewe ni mshawishi mwema ama ni mshawishi wa kuharibu.
Yesu asifiwe. Unapigia mtu simu unamwambia unakumbuka ile deni. Unakumbuka ile mambo chairman alikuwa anaongea. Unakumbuka last meeting. Hello. Hello. Huyo ni mshawishi mwema ama ni mshawishi mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Washawishi ni wengi. Na wacha nikuambie, katika ushawishi wako unashawishi kwa kujenga ama unashawishi kwa kubomoa? Tunajengana ama tunabomoana? Maana kuna watu wamewekwa kama Naomi. Kuna watu ambao wanaonekana ya kwamba wanaweza wakashawishi, lakini kushawishi kwao ni kwa kuharibu, ni kwa kubomoa maisha ya mtu, kanisa la Bwana, kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Unajua sisi kama wanawake tunajua kushawishi sana. Hello. Mzee anakuambia leo, mama anakuambia, anaambia mzee leo tunaenda hivi. Na unaona mzee anafanya nini? Anatani. Wanaenda hiyo njia na mama. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia leo tuende hiyo kanisa. Hiyo kanisa kuna 1 2 3. Na mzee anasikia wanafuata njia, wanafanya nini? Wanaenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwa washawishi ambao wanaongoza watu msalabani. Wanaongoza watu kwa mambo ya kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. We need to be wise. Ukishawishiwa, Ruthu alikuwa na decision yake. Kwani naona kwa wakati alikuwa wanaimba wanasema kila mtu atatoa hesabu yake na kazi ya matendo yake yote aliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. It is, yaani wanaimba, you need to run and repent. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wengi umewatoa katika njia. Hello, kwa maneno ya kinywa. Na wanapoimba huo wimbo naangalia siku moja mimi nikisimama peke yangu sitasingizia mtu, niseme ni mzee aliniambia twende hivi ama ni mama aliniambia twende hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yako na Mungu, you need to have your own decision. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuwa na uamuzi wako peke yako, sio uamuzi wa familia, sio uamuzi wa mume na mke, sio uamuzi wa rafiki na mwingine, sio uamuzi wa kabila fulani, lakini uamuzi wako wewe mwenyewe peke yako. No matter what it will take. Ruth akawa na uamuzi huo, akasema ninaenda na wewe, lakini si wewe utaniambia kile nitafanya. What I will know, your people will be my people and your God will be my God. Lakini sikuniambia nirudi, sitarudi, ninaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba mwaka huu ya kwamba utafanya uamuzi ambao utakuchukua katika kiwango kingine cha maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ule uamuzi umeweka mwezi huu, maana katika mwezi huu tunaweka misingi ya maneno, ya maombi, ya sadaka. Lakini tukifika mahali unapata ya kwamba tumesambaratika. Halo. Na tukianza nikawaambia ibilisi anatembea huku na kule akitafuta kuharibu. Tunapoendelea hivi anaingia anasambaratisha. Ile mipango uliweka inasambaratika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba tangu wakati wa Yohane Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na lazima ukasimame. Amen. You will not walk with a decision of a choir. Hautatembea na uamuzi wa kwaya Bwana Yesu asifiwe. Ninaona kulingana na ujumbe wa last Sunday ya kwamba Meshaki, Shadraka na Abednego walikuwa na uamuzi. Wakasema ya kwamba hata kama Mungu atatukataa, sisi hatutafanya kile ambacho unatuambia tufanye. Bwana Yesu asifiwe. You need to make a declaration to decide mpaka shetani ainue mikono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kitambo ainue mikono, naye Mungu atakuwa ameingililia. Ni kwa maana kabla washuke, mfalme alisema ya kwamba Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. We need to have that stand, that decision, that determination that we are going to cling, we are going to hold our God. Najua Yakobo alisema ya kwamba sitoki kabla unibariki, sitoki, sikuachi kama haujanibariki. Bwana Yesu asifiwe. Na ninasikia roho kuumia wakati watu wanazembea katika maombi. Watu wanakuwa wavivu katika maombi. Ni katika maombi tunanyakua baraka zetu. Ni katika maombi tunabadilisha titles zetu. Na usikose revivals. Bwana Yesu asifiwe. Usikose revivals. Maana tuliambiwa last revivals, in the prayer room titles will change. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu unaweza kubadilisha kupitia maombi. Kuna mambo utabadilisha hivi hivi, utabadilisha kupitia maombi. Na maombi lazima uwe umeamua. Au utaamuliwa na mzee wako, au utaamuliwa na mke wako, au utaamuliwa na kanisa kuomba. Mchungaji atasema tukaomba, lakini hao watu wote, can you condemn them? You cannot condemn them. Bwana Yesu asifiwe. But the decision that a person can make can take him or her to the next level of life. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni ombi langu kwamba ule msingi umeweka, shetani hataweza kuuondoa, hataweza kuuharibu, hataweza kuubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Ile misingi tumeweka ya maombi itazidi kusimama. Haleluya. Although the journey of Ruth had begun with bitterness, with pain, it ended in joy. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya Ruthi ilianza kwa kilio. Maana Biblia inasema ya kwamba alipoolewa hivi, tunaona bado hajapata mtoto. Na labda aliolewa hivi na mume wake akaondoka. Na mama yao alipowaambia jamani rudini, walikuwa wanashikana wanalia. Labda walikuwa wanalia vile waliachwa, walikuwa wanalia vile wameachwa ukiwa. Lakini nakwambia kwamba safari yake haikuisha na kilio, iliisha na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ile safari umeianza, vile ulimalizia na vile umeanza mwaka, hautamaliza hivyo. Utamaliza na furaha, utamaliza na ushindi, utamaliza na ushuhuda. Ni kwa maana ukimshika Bwana hauwezi ukaibishwa, hauwezi ukaibika. Bwana Yesu asifiwe. Alianza na kilio na mateso. Na hata afadhali mother-in-law alikuwa ameolewa akapata vijana wawili wakakuja kuwaoa. Lakini kwa Ruthi ameolewa na mzee ndio huyu ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Ile safari umeanza hautamalizia hivyo. Utamalizia na furaha, utamalizia na ushindi. Ni kwa maana uliye naye ni mkuu na anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. In your journey of success, you need to have patience. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuwa na uvumilivu katika safari yako ya maisha. Unahitaji uvumilivu. Watu wengi wamefanya quick decisions na wakaa katika hali ya mwenda homo. Mwenda homo na Bwana Yesu asifiwe. Yaani amekosa uvumilivu. Unashika biashara hii unaachilia. Uko kwa maombi unaacha, unasema amechelewa kunijibu. Wacha niende nitafute suluhisho. Wacha niende nitafute fulani aniombee. Umeanza ile ndoa, umeshikilia, unaanza kuchungulia familia zingine. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Hakuna ile ambayo iko perfect. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ile ndoa iko nini? Iko perfect. You need to be patient. Na Biblia inasema mvumilivu hula mbivu. Wale unaona wamesimama walivumilia matusi, walivumilia aibu, walivumilia wakalia ndani ya blanketi, na mwisho wakatoka nje wakacheka na wakajipaka mafuta na wakasema, darling, I love you. You are nothing without me. Bwana Yesu asifiwe. And I am nothing without you. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe umeanza ndoa hivi hivi na unasema siwezi kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unasema siwezi kuvumilia, lazima niondoke. You need to be patient. Be patient because God is working out everything for good. And yani is the one driving, is driving, is driving, is orchestrating, leading and directing your life. Mungu haendangi hivi nywee. Ndio anakuambia katika taabu niko pamoja na wewe. Ukiingia kwa maji hautazama, maana niko pamoja na wewe. Ukiingia kwa moto hautakumeza, maana niko pamoja na wewe. Na wewe umeingia kwa moto wa familia, unasema ninatoka, siwezi kaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Halo, halo, anasema niko pamoja na wewe. Haleluya. Unaingia kwa moto wa finance, anasema niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Katika majaribu, hilo ndilo neno huwa linanitia nguvu ya kwamba the presence of God is with me and God himself is with me. Ninapopitia katika hatari, ninapopitia katika kilio, ninajua ya kwamba yuko pamoja na mimi, hajaniacha. Unajua kuna wakati mambo yanakuanga magumu. And I thank God for these masks. Hizi mask nimesema zimesaidia. Hello. Zimesaidia aje? Wakati unatoa machozi hakuna mtu anaweza jua. Hawe inua weka mpaka hapa hivi. Hello. Weka mpaka hivi, hakuna mtu anajua ya kwamba unamwaga machozi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati mchungaji akiwa Kenyatta, na nimetoka Kenyatta, nimefika kwa gate, nimekosa kuingia ndani. Maana ungeruhusiwa kuingia ndani Kenyatta wakati COVID ilikuwa inafanya hivi. Nimefika kwa gate, nimepeana mizigo nilikuwa nataka kupeana. Thank God for his brother anafanya pale. Tunamuita, anapelekea, wanaonana na mchungaji na mimi narudi. Halafu nikawa niko kwa gari, na ile gari ikawa na mhubiri alikuwa anahubiri. Akihubiri akamaliza kuhubiri akaitisha sadaka. Na mimi nikampatia sadaka. Akasema ile kilio unapitia, yale machozi unapitia, Bwana akakukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza kuambiwa machozi na haipo literally. Unaweza kuambiwa machozi na ipo literally, yani inaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Inaonekana. Nikageuka hivi kwa dirisha na nikamwaga machozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukawa uko kwa nyumba ya Bwana lakini na unamwaga machozi. Unaweza ukawa unatoa sadaka, unafika kwa madhabahu, unauliza ni lini Bwana atanikumbuka? Ni lini Bwana atanitendea hili? Ni lini Bwana atakuja kuniokoa? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Bwana upo. Wakati wa Bwana upo. Hiyo shida unaona umeng'ang'ana nayo, Dhahabu lazima ukapitie, na sijui majaribu mnatakanga yapitie nani? Hello. Mwenye haki atapitia majaribu, atapitia kilio, atapitia mateso, lakini Bwana anasema ya kwamba anamuokoa kutokana nayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki anapitia kwa moto, anapitia kutukanwa, anapitia kusengenywa, anapitia kuchukiwa, lakini Bwana anasema ya kwamba anamuokoa kutokana nayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakapoingia kukuokoa, watu watabaki wakishangaa. Bwana Yesu asifiwe. Watu watabaki kuulizana, watu watabaki kuuliza ni yule ama ni mwingine. Mwingine akaimba akasema, we kaa vizuri na Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wacha kujipendekeza kwa watu, hawatakusaidia. Watakuonyesha tuko pamoja, lakini wakiachana na wewe wanaanza kuongea mambo machafu. Wewe kaa tu vizuri na Yesu, kwa maana ndiye atakuokoa, ndiye atakupigania, ndiye atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Ayubu alipitia mateso mengi, mpaka marafiki zake wakamwendea kumuuliza alifanya nini. Mke wake akamwambia, wewe na huyu Mungu wako, kama hujafika kuambiwa hivyo bado hujazama. Wewe na huyu Mungu wako, kila wakati ni sadaka tu, kila wakati ni maombi, kila wakati ni Mungu, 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 Mungu. Praise the name of the Lord. You need to make a decision. Ukitaka kukosana na mimi, chezea Biblia yangu, sadaka yangu na kila kitu ambacho napeana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utaona nina vibrate hivi, hata si mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nita vibrate hivi nisikie kila mahali, maana umeguza vitu ambavyo nimezidedicate mbele za Bwana. Praise the name of the Lord. Nimekuambia katika njia ya ushindi utakumbana na majaribu, lakini kukumbana na majaribu haimaanishi ndio mwisho na umeshindwa. Unahitaji kuwa mvumilivu, ni kwa maana katika hiyo safari kuna kitu kizuri Mungu anakutengenezea. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kufa moyo, usiwe wa moyo mdogo, ya kwamba umetupa mikono, umesema nimeachana, nimeenda zangu. Katalia hapo na uvumilivu wako, naye Mungu atakuja. Ni kwa maana nasema niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mama akatembea, na alipofika kule Naomi akasema, mimi hata msiniite Naomi, maana Naomi ilikuwa inamaanisha pleasant. Akasema msiniite Naomi, niiteni uchungu, maana Mungu amenipa uchungu mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Msiniite, niiteni Mara. Kuna watu wamecomplain, hawajaona chochote kizuri. Every morning you wake up, every time you come to church, every time you are in the ministry, you are complaining. Bwana Yesu asifiwe. Naomi hakujua kwamba atapata heshima kupitia Ruth. In your journey of success, God will give you comforters who will cause you to rise and shine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani atakupatia watu, sio hao umezoea wa kwaya, sio hao umezoea, sio hao umezoea unaendanga chama na wao. Bwana Yesu asifiwe. Naomi mzee wake aliondolewa na vijana wake wakaondolewa, na akapewa mwanamke ambaye atakuja kuzaa, atawekwa kwa laini ya kuzaa Yesu. Naomi akapata heshima, na Biblia inasema huyo mtoto alipozaliwa, Naomi akamshika akamkumbatia. Unafikiri alikuwa na furaha kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. God will give you comforters who will cause you to shine again, who will cause you to rejoice again, who will Walikufanga moyo kitambo, nao wanangojeanga mambo ishe tu. Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji kukata tamaa, hauhitaji kukata tamaa, maana Mungu hajamalizana na wewe. Mungu hakuwa amemalizana na familia ya Naomi. Kupitia Ruth akapata uzao ambao tunaona Yesu akitokea mahali pale. Maana Ruth alikuja kuolewa na Boaz. Boaz ambaye alikuwa baba yake Obed. Boaz na Ruth wakamzaa Obed, Obed akamzaa Jesse, na Jesse akamzaa David, the King David, ambaye anateremka mpaka Yesu akazaliwe. Napenda tusimame. Tusimame tuwe juu. Katika safari hakuna kitu kingine tunataka kama kuwa na maisha ya ushindi, maisha ya kufurahia, maisha ya amani. Na itakugharimu wewe vile utajiamulia, vile utajitolea, ndiposa Mungu akupe huo ushindi. Ushindi uko, itakugharimu wewe. Praise the name of the Lord. Enda mbele za Bwana tu, mwambie tu akusaidie. Mwambie Bwana akusaidie, maana nimesema ya kwamba misingi tumeiweka ya maombi. Tunaenda kuweka misingi ya sadaka, lakini mwovu anaingia na kuharibu. Mwambie Bwana akusaidie ya kwamba kile ambacho tumepanda, tumepanga, shetani hatapata nafasi ya kukisambaratisha. Kile tumeamua na mioyo yetu, adui hatapata nafasi ya kuingia na kukiondoa. Tutaanza na Mungu, tuendelee na Mungu na tumalizie na Mungu. Na nimekuambia usikose revivals, usikose kuleta sadaka next Sunday, sadaka ya dedication hiyo usikose. Usikose, maana ukikosa utakuwa unacheza na shetani. Usikose kabisa. Jumapili ijayo hapa tutakuwa na ibada ambayo najua kwamba Bwana ataenda kutenda, ni kwa maana ameiandaa. Mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana umechoka, mwambie akusaidie. Ni yeye tu unaweza kumwambia nisaidie, nishike mkono, maana uweza na nguvu na mamlaka ni yake. Choka kukaa katika hali ya kudharauliwa, hali ya kukaa tu pamoja, hali ya kukaa ni yule tu alasia na ndiye huyu, wala si Mungu. Mungu ndiye ana remain kuwa the same. Bwana Yesu asifiwe. You need to make a step of progress in your life, na Mungu ataenda kutenda. Katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu. Kila mtu afunge macho na inue mikono yake juu. Kila mtu afunge macho na inue mikono yake juu. Katika jina la Yesu Baba tunakuabudu. Tunakuinua Mungu, maana wewe ni mtakatifu. Asante kwa ajili ya kumleta mwanao Yesu Kristo. Akafa ni kwa ajili ya dhambi zetu, na siku ya leo tunaitwa kanisa takatifu. Baba, tunakubariki kwa kuwa wewe ni mkuu. Tunakubariki kwa kuwa wewe ni mwema. Vile tumeanza mwaka na mwezi huu, tunaomba Mungu katembee nasi. Tunaomba Baba ukatuokoe. Tunaomba Mungu ukatuondolee kila mikosi ya adui katika jina la Yesu Kristo. O Jehova tawala, mfalme tamalaki, tunaomba nguvu, maana kama wanadamu tunakuwa wadhaifu. Baba, tupe kibali na neema ya kutembea na wewe. Asante ni kwa maana unaweza. Asante maana unatosha. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Nimekwambia the decision will come with you. The decision will come with you. Nimekwambia usiwe mzembe kwa nyumba ya Bwana. Kataa uzembe. Kataa uzembe kwa nyumba ya Bwana. Usiingie na ukuwe ni kama umekaliwa na adui. Ni kama mapepo imetuma kule ikakukalia. Kataa uzembe katika nyumba ya Bwana. Na tamka. Ana aliingia na akatamka, akaambia Mungu, nipatie mwana, na mwana ni wa kiume. Kile unataka tamka, mwambie Bwana. Sijui kile unataka, lakini mwambie Bwana anaenda kukutendea. Mtumishi wa Mungu alimwambia, na Mungu akukumbuke sawasawa na ombi lako, na Mungu akamkumbuka. Sio mtumishi alienda kumwombea. Tamka, make a declaration. Declare in this life.
Your heart desires. May the Lord walk with you. May the Lord give you the strength that you need in the ministry, the comfort that you need in life. May the Lord give for you. May the Lord bless your business. May the Lord walk with you, because He's a faithful, He's a mighty God. There is none like Him. Lord, we thank you, worship you, and we bless your mighty name. In Jesus' name, we pray and we give thanks. Amen, amen, amen. Pigia Yesu.
Hallelujah, amen. Hallelujah.
In Jesus' name.
Bwana anatosha.
Holy Ghost fire.
Bwana anatosha.
Fire in Jesus' name.
Bwana anatosha.
Fire, fire.
Bwana anatosha.
Fire in Jesus' name.
Katika jina la Yesu, Bwana shuka.
Fire in Jesus' name. Fire.
Bwana shuka utende.
Fire in Jesus' name.
Bwana shuka utende.
Fire, fire, fire.
Bwana shuka utende. Bwana shuka utende.
Fire,
Naomba kwanza,
Pastor Reverend Nyengeru.
nataka maiki, nataka maiki please. Sema Baba Mungu, Baba Mungu, siku ya leo nimekuja kwako,
Baba Mungu, siku ya leo nimekuja kwako, naomba unisamehe.
naomba unisamehe kila dhambi. Inatoka leo, inatoka hiyo pepo, inatoka in the name of Jesus. Hiyo pepo inatoka in the name of Jesus. Toka, toka, toka in the name of Jesus. In the name of Jesus. Achilia, achilia. In the name of Jesus. Sasa tunamaliza. Nataka huyo dada tunamwenda kumwombea, hatujamalizana yeye.
Yesu Kristo, ingia ndani ya moyo wangu uniokoe siku ya leo. Naomba katika jina la Yesu.
Deacons, naomba tumweke kwa room nyingine. Sasa mambo yake yako sawa. Deacons, tafadhali.
Deacons, mchukue mpeleke kwa hii karumu ya juu.
Kwa hiyo room ni hiyo tu room, hiyo tu room.
Achukuliwe apelekwe kwa hii karumu hapa juu. Na ningeomba wazee kadhaa waende hapo juu pamoja na wamama ndio waende wampe deliverance. Umfanyie deliverance tafadhali, ndio tuweze kuendelea na ibada. Umpeleke hiyo kanyumba ya juu pale.